Hujambo mtazamaji popote ulipo jioni hii, karibu kwenye taarifa ambazo tumekuandalia kwenye jukwaa la KTN leo. Kwenye taarifa hizi mtazamaji, baada ya kukuarifu na kile ambacho tunachoendelea kufuatilia hivi sasa, tutakuletea makala maalum ambayo yanaangazia kima cha ufisadi katika lile shirika ama kupitia huduma miradi katika huduma za vijana ni NYS. Lakini kabla ya kwenda huko, kwanza tupate vidokezo. Jiji la Nairobi kukumbwa na uhaba wa maji kuanzia wiki hii kutokana na upungufu wa bidhaa hiyo. Mgomo wa madaktari unaendelea kukiwa hakuna dalili za maelewano kati ya serikali na viongozi wa madaktari KMPDU. Na kutokana na mgomo huo, watu wawili wadaiwa kufariki baada ya kukosa huduma za afya katika kaunti ya Taita Taveta. Karibu kwenye taarifa kuu. Jina langu ni Ali Manzu. Wenyeji wa mji wa Nairobi watapitia wakati mgumu kuanzia Januari mwaka ujao kwa sababu watakuwa wakipata mgao wa maji kwa miezi 4 kutokana na kupungua kwa mabawa makuu yanayosambaza maji hapa jijini Nairobi. Kampuni ya maji ya Nairobi imetoa taarifa kwa vyombo vya habari ikielezea kuwa kutokana na mvua kunyesha uchache, mabawa hayo hayatakuwa na maji ya kutosha kuwasambazia wenyeji wote wa Nairobi, na mgao huo utaanza kutekelezwa kuanzia wiki ijayo. Kwenye taarifa hiyo, mkurugenzi mkuu Philip Gichuhi amewahakikishia wenyeji wa Nairobi kuwa mgao huo utafanywa kwa mazingatio ama kuzingatia maslahi ya wenyeji.
What you're doing, we are going to reduce the number of days that the people have been receiving water. Those who have been receiving anything above 3 days, 3 days and above, we'll have to reduce by 1 day. So it's not that we are reducing so much, but we are going to reduce by at least 1 day. But those who have been receiving below 3 days, the supply will still remain the same. We are only reducing by about 16%. So it's not that that is so huge. It is something that we can be able to cope up with, and especially if we get the support of the Nairobians. More important is we should not allow any water wastage anywhere, including leakages. Would request the Nairobians to really to be on lookout and report it to us. We have our numbers for the customer care. That's the call center. And all those numbers will be manned now 24 hours to ensure that we deal with any water wastage.
Mwanasiasa mkongwe mwenda zake John Keen atazikwa Ijumaa wiki hii baada ya katika shamba lake huko Namanga katika kaunti ya Kajiado. Alhamisi wiki hii kutafanywa sherehe za kitamaduni kwa sababu alifariki akiwa amefikisha umri wa kutambuliwa kama mzee katika jamii hiyo. Wabunge na viongozi wa Kimasai walifika nyumbani kwake katika mtaa wa Karen kuifariji familia yake.
Leo tumeanza mikutano ya kamati rasmi na tumeanza kupangilia, na ilikuwa maombi yake na maono yake ya kwamba hakutaka siku zake za mazishi ziwe ndefu. Aliomba kwamba ifanywe haraka iwezekanavyo, na familia leo wametuomba kwamba tuweze kuyafanya mazishi hayo siku ya Ijumaa wiki hii tarehe 30 kule kwake nyumbani Namanga, maana pia kule Namanga ako na boma na alitaka hata yeye mwenyewe alionyesha pahali ambapo angependwa kuzikwa. Pia aliomba kwamba kwa sababu yeye ni mzee wetu wa Nyangusi, wale ambao ni wazee kabisa rika ya mzee Moi, angependa afanyiwe yale matayarisho ya Kimaasai ya kimila yetu, na familia tumekubaliana na wao kwamba hiyo itafanyika siku ya Alhamisi kule nyumbani kwake Namanga. Pia familia wameomba kwamba kuna wale marafiki wake ambao hawataweza kwenda mpaka Namanga. Kwa hivyo ni vizuri nao pia waje watoe pole zao na kwaheri yao ya baba yetu siku ya Jumatano saa 8 kamili hapa nyumbani.
Kutakuwa na memorial service ambayo itaendelea kuanzia saa 8.
Niseme nyakati zake alihusika sana na demokrasia ya nchi. Ukiangalia sana pahali tulianzisha, alikuwa mmoja wa wale walienda Lancaster House kuandika constitution, the first constitution of our country. Na pia amechangia sana especially Kajiado County kujaribu kuleta Wamasai na jamii zingine, other tribes pamoja, na ni mtu ambaye amecheza mchezo wake wa kisiasa vizuri sana. Alikuwa mbunge miaka mingi, na tangu nilikuwa mdogo tulikuwa tunasikia John Keen, John Keen wakati wa siasa, John Keen, John Keen. Kwa hivyo siasa zake tulianza kuzienzi nyakati zile.
He was a very strong man, very forthright. He used to speak his own mind. He never wavered or called a spoon, a spade, a big spoon. He called it by the name. That was very John Keen. And he was a very good businessman. He knew how to invest.
Alikuwa hata kwa multi-party ya kwanza, akaenda kuwa mwanzilishi wa chama cha DP, na wakati ambayo ilikuwa ni risk, alitoka KANU na akaingia hapo, na alikuwa kiongozi shupavu, amefanya mengi kuongoza hii nchi pia, na kwa hivyo tunahimiza wale viongozi ambao wako sasa na sisi vijana ambao wanaingia kwa hii siasa tuige mfano wa mzee John Keen ndio tujenge nchi pamoja.
Kwingineko, hali ya huzuni imetanda jioni hii katika kijiji cha Kariakoo, kaunti ya Nyeri, baada ya tukio la kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 18 kutokana na nguvu za umeme. Inasemekana kuwa msichana huyo aliuawa, alikuwa na wenzake watatu wakipita karibu na duka moja na kuteleza pale alipojaribu kushikilia kwenye ukuta wa duka hilo, na hapo ndipo alikanyaga nyaya za umeme na kufariki. Wakazi wa kijiji hicho wamekataa ama wametaka jamaa huyo afurushwe kutoka mahali alipo na pia kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa kusababisha maafa.
Huyo msichana akateleza kidogo, akajishikilia ili wale vipi hivyo, kujishikilia akashikwa. Mimi nikafikiria ni mtu ya kibaba, unajua kipapa. Mimi nikafikiria yeye ni mwenye ile ugonjwa wa kwangu. Mimi kwanza nikamwangalia. Kijana mwingine anaitwa Muthomi akaniuliza, yaani mnaacha mtu akufe? Nikamwambia hatuwezi ashiria mtu akufe. Haya, Muthomi kwenda kumshika akapigwa na stima, akamuondokea.
Kijana wa umri wa miaka 10 anahofia kupoteza uume wake baada ya tohara ambayo alipashwa katika hospitali ya umma kaunti ya Vihiga kudaiwa kufanywa vibaya ama visivyo. Sasa mgomo wa madaktari umezidisha dhiki na vikwazo katika kufanyiwa operesheni ama upasuaji wa kuirekebisha sehemu hiyo. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
The Parables of Jesus, kitabu akisomacho mvulana Benjamin Baraka msimu huu wa Krismasi, lakini yaonekana mafumbo ya hali yake ni mengi mno kuliko ayasomayo katika hospitali ya kibinafsi ya St Monica Vihiga, hadi gangaganga za waganga ziridhie. Benjamin mwenye umri wa miaka 10 alipashwa tohara siku 25 zilizopita katika hospitali ya umma kaunti ya Vihiga baada ya mamake kuamua kuhepa kisu cha ngariba cha kitamaduni kwa jamii ya Waluhya. Lakini kumbe alikuwa anaihepa nusu shari aipate shari kamili.
When I went on the second, the boy was circumcised, but he was in a lot of pain. So he screamed throughout the whole procedure. But later I was told it was normal because he was scared of seeing his blood. So we were given some Floxapen medicine and Brufen and Flagyl to take home.
Ikabainika kuwa aliyemhudumia aliikata sehemu kubwa ya uume wake, makosa yaliyoleta kidonda, viruirui katika uume wake na hatimaye uume kufa ganzi.
That had gone medical circumcision in one of the hospitals in Vihiga district. So when he came, the The surgical part had actually complicated such that the skin around the genital organ was completely destroyed.
I called him again and then he said it was still okay, but I insisted he come to the house to look at the boy. So when he came, we realized the boy also had not gotten their tetanus injection before they circumcised him. So he came at home and gave him the injection and did a little bit of dressing and left us some iodine to keep on putting on the cut wound because the blisters had now busted to a big cut around the scrotum.
Madaktari wa Vihiga wanaripotiwa kumlaza wadi Benjamin ili asubiri upasuaji, lakini
After 2 days, the doctors went on strike.
na kuongeza munyu kwenye kidonda.
They postulated that by 7th, I think the granulation tissue will be formed enough to warrant a surgical correction by grafting.
Sasa madaktari wanasema hii ndo njia ya pekee Baraka aongezewe nyama na ngozi kutoka maeneo mengine ya mwili wake hadi katika kiungo chake muhimu. Mamake akilani vikali utepetevu wa madaktari.
My son was handled by a guy who was not, he sounds like a quirky one. Yeah, so I wish all the doctors should handle the patients they can. If you can't, you just say you can't.
Baraka anajiandaa kuingia darasa la 5 mwakani, lakini anapiga dua kwamba uganga utanyoka ili sehemu anayohitaji zaidi katika siku za halafu ili kuendeleza vizazi ipate heri na uponyaji wa haraka. Lofty Matambo, KTN News.
Kwingineko, wagonjwa wawili wamepoteza maisha yao, mtazamaji, katika hospitali ya Voi, kaunti ya Taita Taveta baada ya kukosa kupata huduma za afya. Haya yanajiri baada ya mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na matatizo ya mimba kukosa huduma iliyofaa katika hospitali ya kibinafsi.
Hiyo ni maisha magumu.
Safari ya kutafuta huduma za afya kaunti ya Taita Taveta imesababisha watu wawili akiwemo mama mjamzito kufariki katika sehemu za Buguta na Kisimenyi, eneo la Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Katika boma la familia ya mzee Kubambanya Tete, familia inaendelea na maombolezi baada ya kumzika mama yao ambaye alifariki katika hospitali binafsi sehemu ya Maungu baada ya watabibu wa hospitali hiyo kukosa mbinu za kumsaidia.
Tukampeleka, lakini kufikia Maungu akaaga dunia. Ndio tukarudi hapa, manake ilikuwa ni twende Voi, lakini kwa mgomo wa madaktari ikawa sasa hatuwezi kwenda, manake kulikuwa kuna mgomo. Kwa hivyo hapa kuna shida zaidi, shauri ya mgomo. Hata sasa hivi mtu akiwa mgonjwa hatujui kwa kwenda ni wapi.
Ni hali inayozikumba familia nyingi ambazo zimekuwa zikitegemea huduma za vituo vya afya kwa umma, lakini sasa zinataabika na mgomo wa madaktari. Pia kutokana na hali ngumu ya maisha, wengi wanashindwa kupata huduma za hospitali binafsi kutokana na gharama ya juu.
Sababu hiyo private hivyo hivyo haitoshi, na isitoshe bei yake iko juu sana, haiwezi saidia wananchi. Tunaonelea ni wafungue hospitali ya serikali.
Hospitali ya private zimekuwa juu sana kiupande wa malipo, kwa sababu wakijua kwamba hospitali za serikali kuna mgomo, basi malipo yao huwa yanapandishwa, hali ya kuwa hata mwananchi hawezi kumudu hayo malipo.
Patrick Mwangeka kutoka mjini Voi aliwapoteza mwanawe mchanga na kisha saa chache baadaye kufuatiwa na kifo cha mke wake baada ya kujifungua kupitia upasuaji.
Ikabidi nikampeleka, akaambiwa apelekwe huko St. Joseph kwa masista, akapelekwa huko. Alifika huko muda kama saa 8 hivi, kufanya operation. Mtoto alitolewa akiwa bado yuko hai, lakini akawa venye amechoka, ikabidi hawezi endelea tena kuishi. Yeye akaanza tayari, mtoto akafariki. Tukakaa, hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Tukakaa Jumapili hiyo jioni saa 4. Mamake naye ikabidi hivyo hivyo ile akazidiwa na ile venye alikuwa amefanya operation. Sasa sikuelewa sababu venye alikuwa amechoka na yeye Pia naye akaiaga.
Taswira uionayo hapa katika hospitali kuu ya Voi inaashiria kuwa wagonjwa wamo mashakani kutokana na uhaba wa wahudumu wa tiba.
Tumekuwa na wajawazito ambao wamefikia hali ya kujifungua. Imekuwa ni shida sana kwa wao kujifungua kwa sababu kuna huo mgomo ambao unaendelea. Kwa hivyo imekuwa ni taabu sana, yani shida sana kwa wananchi.
Na huku hali ya majonzi ikiendelea kuwakumba Wakenya katika sehemu za mashinani kwa sababu ya kukosa huduma za afya, wito wao ni mmoja tu kwa serikali.
Tunaomba kama inaweza hiyo mgomo inaweza sitishwa ikaisha, itakuwa imetusaidia sana sababu tunaathirika vibaya sana.
Kwa serikali tunawahimiza warudishe madaktari kwa kazi, wananchi wanateseka.
Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 21 hii leo, huku mazungumzo ya mwisho kufanyika ilikuwa ni siku ya Jumatano wiki iliyopita, na yalikwama kutokana na kutoelewana kuhusu mkataba wa pamoja wa maelewano baina ya viongozi wakuu wa KMPDU na Wizara ya Afya. Barabara kabisa mtazamaji, na pumua kidogo tu, nitakaporejea tutaendelea na taarifa moja, alafu tuende kwenye makala ambayo tumekuandalia kwenye taarifa zetu.